Our viewers, welcome to this channel. This is Gachie Skyman TV. Welcome. Before Ruto goes to Sugoi, because I believe he is on his expressway to Sugoi, I would like him to ask some three questions, simple questions. One, what happened to the children's laptop? Kwa sababu hawa watu wako katika, I think, form 2 and they could be now in form 3. What happened to the laptops? Because they were never delivered, because they were promised even before the elections. The second question I would like to ask William Samoei Ruto, what of the stadium that you promised in 6 months' time? Because I know this today people are Mr. 6 months' time. What happened to this? The third question I would like to ask William Samoei Ruto, what does he know about Eurobond? What do you know about Arror and Kimwarer? What happened to Kwarur project? Galana Kwarur project. What happened to all this? Can you shed light? What happened to your relationship between Uhuru and yourself? Because when you started, you used to wear white shirts and red ties. What happened to this brotherhood? Because we used to refer to you as a dynamic duo. Ni kipi ambacho kilitokea? Kwa sababu watu wangetaka kabla uende utuambie ukweli halisi, kwa sababu ukweli ni kitu muhimu sana. And if you are here for the first time, kindly subscribe to our channel. Take a minute. For a subscriber, I am very, very grateful. Continue liking our videos and commenting. Let us continue interacting. We have just about 50 days to the big day. So yesterday, I saw a coordinated affair, a coordinated activity in the media house. And I was looking at the alteration between Kimani Wamatangi and Kabogo, na wakati nilikuwa naangalia vizuri sana niliona kwamba alianzisha mizozo hii, mvutano huu ni Kabogo. Again, ukiangalia utaona kwamba yeye ndiye aliingilia wa Kimani Wamatangi wakati ambapo alikuwa akizungumza. And he went ahead and he withdrew from the rallies of Kenya Kwanza, wakajitokeza kabisa wakachana nazo and they are no longer campaigning for Ruto. Again, I also looked at Moses Kuria. Moses Kuria utaona pia na yeye akaanza kulalamika na tukaona ya kwamba he also withdrew from Ruto's campaign. And yesterday, when you look at what happened, we saw Mwangi Kiunjuri in Kĩrĩrĩmbĩ kia Inooro. He was hosted there. And listening to him, you could see somebody who is not in Kenya Kwanza, kwa sababu walipoulizwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea pale, alisema kwamba the person to blame is Rigathi Gachagua. Akasema kwamba wanapuuzwa Wakikuyu, they don't know what to get in Kenya Kwanza. And then I asked myself, if this is the case, why are you there? What are you doing there? Why don't you go on your own? Why don't you start campaigning on your own? Why don't you join Azimio? Ukiangalia utaona kwamba he is giving small doses of what is likely to happen. Again, Citizen wakamleta Kuria. Kuria naye he repeated the same story. Na ukiangalia yale ambayo Mwangi Kiunjuri alikuwa akisema, utapata kwamba ndio yayo yao ambayo Kuria alikuwa akisema. And he said that you'd like to have a meeting with Arap Ruto, na akasema ya kwamba there has been some meetings, kuna mipango ya kuwafurusha Wakikuyu kutoka Kenya Kwanza. Wakasema ya kwamba Ruto does not mean well for these people, for the Gema nation. That is the message that he was delivering. Na jambo ambalo lilijitokeza wazi ni kwamba alisema wazi cheupe cheupe kwamba Ruto, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro wamekuwa wakisafirisha watu. They have been transporting hecklers, they have been transporting people to go and cheer them. And I've said this in this channel kwamba ukiangalia vizuri sana, mimi mwenyewe nimewahi kushuhudia kwamba kwa mfano Ndindi Nyoro, wale watu ambao utawapata wakishangilia, utapata ya kwamba wote ni wa Ndindi Nyoro, mara nyingi huwa ni wa Ndindi Nyoro, na utawapata Nairobi, utawapata Kisumu, utawapata kama anaenda Mombasa, utapata, you always find these guys. If you are very keen, utaona, and then you ask yourself, how comes that Wale watu wote wanashangilia huo those who are in yellow wako hapo mbele, mbona kule nyuma hakuna watu ambao wamevaa yellow and they are very much excited? For these are crowd for hire. That is what Moses Kuria said. Na unajua hatuwezi tukakataa kwamba Moses Kuria being an insider anajua vile ambavyo anavyosema, so we can only trust what he said. Jambo lingine ambalo sasa tukaona leo asubuhi, tukaona kwamba Martha Karua naye tukamwona in all the Kikuyu radio stations and the TVs all over there. They had converged and they were interviewing the great lady of the mountain. Na swali ambalo tunajiuliza, when you look at these three the events, utaona kwamba they are very much coordinated, because the first question that you would ask, who own Inooro? Definitely it is Macharia. And who owns majority of the other stations, even Citizen, the same person, Macharia. That is the Royal Media chairman. Kwa hivyo ukiangalia utaona kwamba there is something that is cooking, and I can see an impending explosion in Kenya Kwanza. I can see Ruto being left alone. I can see these guys leaving Kenya Kwisha. Na I can see Kenya Kwisha ikiisha kabisa, naona ikiisha kabisa. Kwa sababu vile ambavyo katika siasa tunasema kwamba matukio hayatokei kwa kisadifa tu, huwa yamepangwa, huwa kuna dhamira, huwa kuna lengo na kuna kile ambacho kinakusudiwa. Kwa hivyo if you look at these things, they are not coincidences. Ni mambo ambayo yanatarajiwa. Na ukiangalia utaona kwamba they are releasing the information in very small doses, very small doses. Na okay, because you see in Kenyan politics, there are these guys who are leading the Azimio campaign, that is Baba and Uhuru Kenyatta. When you look at these guys, these are experienced guys. These are guys who are themselves magnet. They are chess masters. They know how to play politics. For instance, if I ask you, wakati BBI ilikuwa inaendelea kule Supreme Court, who would have thought that Martha Karua would be the next deputy president and to be actually deputize Amolo Odinga? Who would have thought this? Kwa hivyo ukiangalia utaona kwamba ni mambo ambayo yanatokea yamepangwa vizuri sana. And then a month ago, who would have told you that Raila would be ahead in the mountain? Kwa sababu ukiangalia yale ambayo tunaona kwamba ni mambo ambayo yanaachiliwa pole pole sana na yanamuinua, yanazidi kumuinua Raila. Kwa hivyo Raila tunaona akiukwea mlima pole pole, na upande mwingine tunaona Ruto akiteremka mlima. And what we know is that there was a time that Ruto was hitting, I think, 80%, that is rating, and Baba was, I think, one digit, I think 6 or 7. And today, tables have turned. Utaona kwamba mambo yamebadilika kabisa. Ukiangalia utaona kwamba siasa ni mchezo wa karata ambao unachezwa na wale watu wanacheza ni watu ambao kwanza wanaketi, wanapanga mikakati yao, na mikakati hii inakuja kuleta mazao mazuri sana, inakuja kuvutia watu sana na because when you look at William Ruto is just like a stone that was thrown upwards, and you know the law of gravity, the gravitational law, kwamba kuna mahali ambapo jiwe linafika haliwezi kwenda juu, they can only come down. That is what Ruto is doing. And Baba ni sasa ndio jiwe linarushwa juu na mawe sasa yakakutana, and he can only climb up and up. Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna jambo ambalo litatokea katika Kenya Kwanza. I don't know exactly what will happen, but will be abandoned by very close people. I can see looming betrayal. I can see, in fact, I'm now beginning to think that Kabogo and Moses Kuria could be Trojan horses. Au huenda wakawa pale kutimiza mikakati fulani, malengo fulani, because you see now, even when you look at what Moses is treating, utaona kwamba ni kama amekubali vizuri sana kwamba Raila Amolo Odinga tayari ameshampita nani Ruto, kwa sababu anasema kwamba in fact it was like kutoa chakula kutoka mdomo wa fisi, na ameweza kufaulu kabisa, and we can only say that that is what is happening. So this is Gachie Skyman TV, and I want to posit that interesting days ahead. Keep watching this channel for more analysis and have a great day. Bye bye.